Mbalimbali kwamba huyu mwanamke bwana ni half-caste, tunasema colored kutokea Burundi pamoja na Rwanda, nchi fulani hivi ya jirani. Ukimwangalia muonekano wake ni mwanamke ambaye mwenye umbo la Kibantu. Sasa niko na mwenzangu hapa Mustafa Malisa akiniambia maybe kuna vitu gani ambavyo YOLO Queen amemzidi ama Kajala vitu gani ambavyo amemzidi YOLO Queen. Na mimi kuna vitu ambavyo naona kabisa kwamba YOLO Queen amemzidi Kajala. So maybe yeye Mustafa Malisa anaweza akaniambia vitu gani ambavyo anafikiri Kajala ameweza kumzidi Malisa. Umemwona YOLO Queen kutoka kwa HARMONIZE siku ya leo, ni msichana pia wa moto.
Yeah, nimemwona for sure, lakini we don't deal with fake shits, bro.
Ana kitu gani ambacho fake YOLO Queen?
Kwanza, cha kwanza ni kwamba demu inayosemekana kwamba shape kile ambayo mnayoiona ni ameongeza, sawa. Kwa hiyo amefanya surgery, hicho cha kwanza, lakini cha pili pia ni kwamba Kajala Frida, she's above 32 maybe, sawa.
Fanya surgery I mean. Kajala kazidi miaka, anaenda miaka 40 na Kajala
Yeah, kwa hiyo kwa moja kwa moja unaona kwamba Kajala kupitia umri wake, mindset yake jinsi ilivyo, sawa, uwezo wake wa kufikiria jinsi gani ulivyo, lakini huyu YOLO the Queen ana umri gani?
Almost tuweke average tu 30 mpaka 25 hapa katikati, tujue miaka yake.
That means kwamba bado still ni mwanamke pia ambaye mindset yake itakuwa imekaa bado kisichana kibinti binti. Unajua Kajala ni mtu ambaye ni mtu mzima na mtoto, sawa. Yule YOLO the Queen, I don't know, ni mtu ambaye bado yani bado naye anajitafuta pia. Kwa hiyo sisemi kwamba eti ni mwanamke ambaye anaweza kakaa akatulia na HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE alipofika, HARMONIZE anahitaji bebe ambayo anaweza kakaa naye akampa plans, unajua sio bebe ya kukaa na kusema kwamba bwana, let's go somewhere to spend, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi YOLO Queen namchukulia kama ni bebe ambaye for yani kwa maonyesho kwamba I have this kind of person, unajua vitu kama hivyo kwamba maybe ninajisikia unajua kwamba demu ana shape na nini, lakini when it comes to uwezo wa kufikiria maamuzi na nini, pia kwa Kajala she's the best.
Okay, lakini unajua leo Kajala aliposti kitu kimoja ambacho watu wengi wanaamini maybe hili ni jungu ama ni fumbo kwa HARMONIZE baada ya HARMONIZE kuweza kumtambulisha mwanamke wake mpya, na hiki kitu sidhani kama utakuwa naamini kwamba Kajala maybe ametuma kama jungu kwa HARMONIZE. Sidhani kama utakuwa unaamini hiko kitu, lakini ngoja tuangalie kitu ambacho Kajala ameweza kukiposti na watu wengi wanaamini ni jungu. Kajala yeye ameandika kwamba hivi kwenye ukurasa wake wa Insta story, kwenye maisha yako ukikosa vyote, at least kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga na kutoa clean your body. Kaandika kama kitu fulani hivi ambacho hakiko sawa, maybe wamejaribu kuhide kwenye page mbalimbali, na hata sisi pia hatuwezi kukitaja kwa sababu ya maadili, unajua maadili ya nchi yetu. Sasa ni kweli kuna vitu ambavyo Kajala amemfundisha HARMONIZE, ndio maana Kajala ameamua kuposti kitu maybe.
Yeah, kama nilivyokuambia, narudi pale pale, Kajala ni mtu ambaye ni mama, lakini pia ni mwanamke ambaye mindset yake imekuwa kutokana pia na umri wake jinsi ulivyo, ushaelewa? Kwa hiyo mimi nakubali 100% kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Kajala alikuwa akikaa na mchizi anajaribu kumwelekeza, bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. This is how life it is. Ushaona? Japokuwa sawa, tulikuwa tunaona they spend together, sawa, yeah, they enjoy life, lakini you never know kwamba Kajala yeye alikuwa anamwambia kwamba bwana mchizi, sawa tutaspend, lakini kiwango chetu cha kuspend kitakuwa ni hiki. Ushaelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye pia anafikiria future zaidi, umeona? Kwa hiyo HARMONIZE amemkosa huyo mtu, yani for real amemkosa mtu kama huyo, kama Kajala. Kwa hiyo ameenda kudondokea kwa mtu kama YOLO the Queen. That means
Lakini mimi unajua naweza kusema okay, sawa, sababu hatumjui YOLO Queen, unajua let's say ni kwa sababu si Tanzania, lakini YOLO anaweza kawa the perfect woman kwa HARMONIZE.
perfect woman how? Kivipi?
Hatujui tabia zake, maybe anaweza kana akamrekebisha HARMONIZE, akamjenga HARMONIZE kwa vitu mbalimbali. Unajua hata Kajala pia tukujua kama Kajala angekuja kuwa mwanamke bora kwa HARMONIZE. Wewe ulijua kama Kajala angekuja kuwa mwanamke bora kwa HARMONIZE wakati hawajawahi kudate huko nyuma?
Wewe after all, nataka nirudie tena kuuliza wewe swali kwako. Before ushaniambia kwamba sisi ni Watanzania hatuwezi kumjua. Sawa? Lakini still wewe ndo unaniambia kwamba pengine anaweza kaa. That means okay, let it be like that kwamba hatujui, sawa, lakini kwa mimi nimeongelea kwa nafasi Kwa nafasi yangu, kwa mimi ninavyoona kwamba kwa Yolo the Queen, I don't know, mimi sidhani kama it will reach somewhere, lakini still mimi najua kwamba Harmonize kesho mpaka kesho kutwa anamwelewa yule mama
Kwamba Harmonize anamuelewa Kajala.
sana.
Amesha move on, lakini Harmonize unajua maka mtu anaimba single again.
Amesha move on bro, umeongea wewe, lakini mimi sidhani kama mchizi ame move on, lakini mimi na hakika siku Harmonize anaona call ya Kajala au maybe anaona missed call ya kutoka kwa Kajala, I'm sure yani kuna namna ambayo lazima yeye mwenyewe ashtuke,
Ashtuki kivipi kwa Kajala labda maybe?
kwa sababu nasema hivyo, unajua ni mtu ambaye unajua ameishi naye, yani unajua Kajala ameishi naye yule mtu as like sawa ni mpenzi wake, lakini alimweka karibu zaidi as unajua more than a baby. Unajua nikisema more than a baby, unajua unanielewa, kwa sababu ni mtu ambaye muda wote alikuwa naye. Lakini ngoja mimi nikwambie kitu kingine, ambapo sababu nyingine ambayo hili penzi nakwambia haliwezi likadumu ya Harmonize na Yolo the Queen. Yolo the Queen ni mtu wapi? Ni mtu wa anaishi wapi?
Burundi I think nowadays.
Okay, anaishi Burundi. Harmonize ni Mtanzania. Bro, ni ngumu. Huwezi ukaniambia kwamba yule mchumba ni kwamba eti atakuwa na mostly they will be spending together, kwa sababu Harmonize ana vitu vingi vya kufanya ikiwemo hapa nchini kwake Tanzania, demu yuko kule, bado na demu ana mambo yake kule. Kwa hiyo waliweza kulink up na Kajala kwa sababu all the time wako pamoja, na that's what love is.
Okay. Unajua kuna wakati nilikuwa naangalia hapa page moja ya mtandao wa kijamii kwenye YouTube, I mean, kuna blog fulani hivi ama YouTube channel moja kutoka huko kwa Burundi inasema kuna namna Yolo Queen alishafanywa interview akaonyesha kwamba iko interested na Diamond, kama anamkubali Diamond. Nafikiri kwa kitu nilikuonyesha muda fulani. Mbona hiki kitu na post. Do you think so, maybe Yolo Queen anaweza kawa ni mwanamke ambaye kama unavyosema yupo kwa ajili ya kupata marriage, labda kupata exposure kubwa, exposure na nini, kuweza kuzungumziwa kwa watu
That's 100%. Amemtumia mchizi kama daraja.
kama kwa sababu unakumbuka wakati fulani Diamond wakati kuna Tanasha alikuwa na followers 71,000. Sasa hivi Tanasha anakaribia followers milioni 5 I think. Nafikiri kuna namna wasanii wa Tanzania inabidi wajiweke namna fulani kuto kuwapa exposure baadhi ya watu through their social medias, unajua eh?
Yeah, for real. Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu. Wasanii hata angalia wasanii wetu wa Marekani, wasanii wa wapi huko bro, ni msanii wa Marekani kumpa mileage msanii yoyote kutoka nchi nyingine ni ngumu. Ushaelewa? They will never do that. Yani kitu ambacho amekifanya Harmonize is very childish. Sawa, kwa sababu kama angekuwa kweli anamfeel mshikaji na anamfeel dem na nini na nini vitu kama hivyo, there was no need for him kumweka dem kwenye Insta story yake. Ange stay cool, angefanya vitu vyake, ushaelewa. Lakini ingekuja tu by surprise maybe, sawa, kama ndio kweli kulikuwa kuna mapenzi ya kweli, maybe tumeona kwamba Harmonize amemengage demu, au maybe wamefanya kitu fulani ambacho ni kikubwa, ushaelewa. Lakini maneno tu, maneno sisi hayatusumbui, ushaelewa. Kwa hiyo mimi there is nothing. Demu anahitaji mileage. Harmonize kama ndo hivyo ameshampatia mileage na sasa hivi demu ndo ana trend. Kwa hiyo that's it.
Sawa. Malisa, bana, hivyo ndio uchambuzi wetu. So una lolote la kuambia watu maybe kuhusu Yolo Queen na Harmonize? Mimi naona watadumu. Sababu wameendana pia. Yolo ni mtu mrefu mzuri, mrembo, kajaza nyama tele.
Hamna kitu. E bwana, next time around njoo nitafute uniambie bwana kiko wapi? Mimi nitakwambia kiko wapi by nimekwambia mpaka mwezi wa 7 there will be nothing, na hakuna mapenzi, hakuna mapenzi, yani hakuna kitu chochote ambacho kitaendelea between Yolo the Queen pamoja na huyo Harmonize. Kwa hiyo mchizi yeye aendelee kujitafuta, ajitafute, amtafute mama. Bado mimi na imani hata Kajala pia kuna namna anaweza mchizi akirudi wakaongea, mambo yanaweza akaeleweka tu vizuri na mambo yakawa kama zamani. So that's it.
Sawa bana, mimi nakushukuru Malisa.
Haina shida. Nashukuru mzee Kasamari.